Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uchawi, kwa sababu uchawi uko na watu wengi wanaumia na uchawi, au mtu aliyelogwa. Unaweza kuwa umelogwa tu na unalogwa tu, kwa hiyo usilogwe nani? Mtume alilogwa na aliyemloga Mtume Yahudi, na akamwomba Mungu, Mungu kama Muhammad mtume wako uchawi huu mpate, kama sio mtume wako uchawi usimpate. Mungu atakataa hiyo dua? Mungu hawezi kukataa. Lakini kama sio malaika Jibril ambaye Wakristo wanamuita wazungu Gabriel, alishuka moja kwa moja kwa agizo la Mwenyezi Mungu akazama mpaka kwenye kisima mle, akaenda akatoa ule uchawi, fundo ilikuwa imefungwa. Mtume ndipo akawa very strong kuonesha Qur'ani ndio final say, ndio hitimisho. Nje ya Qur'ani hakuna kinachopatikana, ni uongo. Hata wazungu wameiba Qur'ani, ila sisi Waislamu tumebaki kulalalala basi. Wazungu wanafanya modification, wanaiba maandiko ya Qur'ani, wanayofanyia kazi. Ukiangalia administration ya majeshi yote ya Ulaya ni Qur'ani, wallahi bilahi. Ukiangalia umoja na mshikamano wa wazungu, wana jeshi linaitwa NATO, ndio jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa na umoja. Ukiangalia umoja na muungano wa wazungu, wana pesa inaitwa euro, wana passport ya pamoja ya Ulaya. Mambo hayo yalifanywa wawe nayo Waislamu. Mungu amesema wala tafaraku, wala msifarakiane, kuweni wamoja, mwe very strong. Usomi ni research, usomi ni utafiti katika vitabu vya Mungu. Kwa hiyo yote tunayoyaona ni Qur'an. Qur'an haijaacha kitu bwana.